Shule ya msingi ya Sanandiki iliyoko Chwele, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma imepiga hatua katika kuhakikisha wanafunzi wanahamasishwa kuhusu athari za mitandao. Mwanahabari wetu Faith Misanya na taarifa hiyo kwa kina.
Wasimamizi wa shule hiyo ya Sanandiki walichukua hatua ya kuwafunza wanafunzi kuhusu usalama wa mtandao baada ya kubaini kuwa wanafunzi hawafahamu mipaka yao katika mitandao.
Yamewasaidia sana kwa sababu wanafunzi wengi saizi wanaelewa cyberbullying ni nini na jinsi pia wanaweza kujiprotect juu ya mambo ya cyberbullying.
Klabu ya shule hiyo yenye ina wanachama 30 ilianzishwa mwanzoni mwa mwaka huu ili kuhakikisha kuwa watoto wameepukana na athari za mitandao, ikibainika kuwa wengi wao hawajui kujilinda wanapotumia tarakilishi.
Ilikuwa ni kuwafunza wanafunzi na kuwahamasisha jinsi ya kujilinda kutokana na athari zinazotokana na masuala ya kimtandao. Wanafunzi wengi wameathirika na mtandao na wengi wao wamekosa jinsi ya kujilinda hususan wanapotumia simu, kompyuta na vifaa vingine.
Moses Waswa ambaye ni mwenyekiti wa shule mojawapo ambazo zinatumia mitandao kutoka Bungoma amesema kuwa shule zitilie mkazo na kuwakuza watoto kwa kuwafunza jinsi wanafaa kukabiliana na mitandao.
Kwa majina naitwa Moses Waswa, natoka Walala, mimi ni chairman wa Walala Primary. Chairman wa Walala Primary, ningeona mambo na kompyuta iendelee. Hiyo itatoa mambo na corruption. Tena mtoto akianzia chini, akienda huko mbele hataumia sana kama vile sisi tunaumia analog. Juu still watafanya kwa mtihani watatumia kompyuta. Hii naona iendelee, alafu nashukuru mtandao pia kuje kwa ground. Kwa mashule tembelee shule kama sawa Walala Primary, pia watoto wajue ni kitu muhimu.